Asante, asante sana wanazengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wana IBM Channel, MBM Channel na wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza mambo kadha wa kadha, hususan kusimamia ukweli na kuepuka kuishi maisha ambayo basi ni ya michongo na maisha ya uongo uongo. Hata hivyo ni wazi kwamba uko ulimwenguni bado mambo ni fukuto. Uko ulimwenguni bado mambo ni magumu. Uko ulimwenguni kikubwa ni wazi kwamba kinachoendelea sana sana ni kuhusu mkutano wa mataifa 20 yenye nguvu zaidi, yaliyoendelea zaidi kiviwanda, yenye uchumi mkubwa zaidi ambao unafanyika huko Bali, huko kusini mwa Asia. Hata hivyo ni kubwa nyingine kuliko ni wazi kwamba tumeona ile ile hayawi hayawi, lakini hayakuwa kwa maana kwamba Joe Biden ama Sleeping Biden na rais wa China Xi Jinping basi kwa mara ya kwanza leo wamekutana na kuzungumza katika kwao, kuzungumza mambo kadha wa kadha. Hatujui wamezungumza nini, lakini hata hivyo tumeshuhudia jambo lile kubwa hapo majuzi ni kwamba tulishuhudia mlipuko mkubwa ulitokea katika mji mkuu wa Uturuki, yani Istanbul, ambapo magaidi walilipua hapo Istanbul na watu zaidi ya 6 kuuawa na wengine zaidi ya 59 kujeruhiwa. Hata hivyo tukio hilo watu wengi walifikiri labda huenda ni chama cha Kikurdi ambao ni chama cha upinzani mkubwa sana serikali ya Uturuki ambacho labda huenda kimehusika na mauaji ama na ugaidi huo. Lakini mnamo leo ninavyoongea leo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022, chama cha Kikurdi kimekataa kuhusika, kimesema kwamba wao hawahusiki na mauaji, hawahusiki na ugaidi wowote ule, wamekataa katu katu kwamba hawahusiki. Hata hivyo baada ya mlipuko huo kutokea na watu kadha wa kadha kufa katikati ya jiji la Istanbul, ni wazi kwamba Marekani basi na yeye aitoa salamu zake za rambirambi ya kuwapa pole Waturuki wote ambao wamefikwa na msiba, ambao wamefikwa na tukio hilo. Lakini hata hivyo serikali ya Uturuki isema kwamba haitambui salamu za rambirambi kutoka kwa Marekani, kwa sababu Marekani wanahusika na Uingereza. Marekani na Uingereza wanahusika kwa namna moja ama nyingine katika tukio la gaidi ambalo limetokea mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022 huko nchini Uturuki. Itakumbukwa ni wazi kwamba Uturuki ni mtu ambaye amekuwa akisumbua sana pale kati, amekuwa na ushawishi mkubwa pia, amekuwa ni mstari wa mbele na kuhakikisha kwamba anasuluhisha mgogoro ambao unaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo serikali ya Uturuki imesema kwamba inamfahamu aliyehusika moja kwa moja na imemlaumu Marekani na Uingereza kwa kuhusika moja kwa moja dhidi ya mlipuko ama tukio la gaidi ambalo limeondoka na nafsi ama roho za watu hapo nchini Uturuki. Hilo pia ni kubwa zaidi. Lakini pia kingine kikubwa ambacho watu wengi hawaifahamu ni kwamba taarifa zingine huwezi kuzisikia, BBC hawatangazi, Al Jazeera hawatangazi, pia hata CNN hawatangazi, hata ABC hawatangazi, kwa sababu tu ni taarifa ambazo zinaumiza. Huko nchini Donetsk, Ukraine ameendelea kucheza kichapo cha mbokoko. Ameendelea kucheza kichapo cha mbokoko, na baadhi ya miji imechukuliwa, na baadhi ya miji hivi ninavyoongea na wewe huko Donetsk iko chini ya vikosi vya Urusi. Maana kwamba Urusi ameendelea kuteka miji zaidi na zaidi, lakini taarifa hizi hauwezi kuzisikia mahali popote pale. Huwezi sikia, utasikia tu kwamba Ukraine amefanikiwa kuchukua Hasani, lakini miji ambayo Urusi anachukua hauwezi sikia wakitangaza mahala popote pale. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa kuliko ni wazi kwamba bado dunia haichoki kutushangaza. Ni wazi kwamba tayari taarifa za siri zinasema kwamba mazungumzo ya amani yameanza, kwa sababu utakumbuka watu wamekuwa wakipiga kelele wakiomba mazungumzo yaanze. Jamani, tumechoka na vita, watu wanakufa. Ni wazi kwamba mazungumzo ya amani yameanza. Baadhi ya CIA wa Marekani na baadhi ya wajumbe kutoka nchini Ukraine na baadhi ya wajumbe kutoka nchini Urusi wamekutana huko Ankara. Kipindi hiki ambapo mkutano mkuu wa mataifa 20 yani G20 ukifanyika huko Bali, ndio kipindi hiki ambacho tayari mazungumzo ya amani kusitisha vita Ukraine na Urusi yamekwisha anza, japo pia yamefanya kwa siri.
Pia huwezi sikia taarifa hizi zikitangazwa ama zikizungumzwa mahala kokote kule. Ile ni watie moyo kwamba mazungumzo yameanza namna gani ya kusitisha vita. Lakini hata hivyo ni wazi kwamba bado kipigo kinaendelea, bado ni mpekete mpekete. Kwa sio mazungumzo yameanza ndio ujue kwamba vita vimeisha, hapana. Bado kichapo kinaendelea, ila mazungumzo ya awali kwa siri sana yameanza. Marekani ametuma wajumbe wake, ametuma baadhi ya majasusi wameenda kuzungumzia katika mji wa Ankara. Mazungumzo yameshaanza wanazengo. Tuombe Mungu wakae chini wazungumze, wayamalize, kwa sababu vita havina mwenyewe. Vita ni vibaya mno, vita vimeathiri. Japo dunia imekuwa ni sehemu ya vita kwa kipindi kirefu, dunia imekuwa ni sehemu ya vita kwa miaka mingi. As long as binadamu yupo, as long as binadamu yupo, tegemea vita kuwepo vile vile. Na jambo lingine kubwa zaidi kuliko labda ni ambayo sijaizungumza, ni wazi kwamba bado upinzani ni mkali, bado watu wanakufa sana huko Donetsk, watu wanakufa sana huko Luhansk, bado kuna mvutano mkali sana. Lakini bunge la Umoja wa Ulaya, bunge la Umoja wa Ulaya, maana hao ndio wanaamua mambo, wao ndio wamejipa jukumu la kuongoza na kuendesha hii dunia. Na ndio maana sisi mataifa kama Afrika, mataifa ya Afrika yanaishi kwa filimbi. Mataifa ya Afrika yanaishi kwa filimbi. Viongozi wote wa Afrika wao hawawezi kuwaza kwa vya kwao. Wasubiri Marekani akasemaje? Bunge la Ulaya limeamua nini? Yaani viongozi wa Afrika wao mara nyingi wanaishi kwa filimbi. Wanaishi kwa kusubiri Marekani kasemaje, kwa kusubiri Umoja wa Ulaya umesemaje. Hawawezi kuamua katika ya kwao, wamekuwa wavivu sana. Ndio maana Afrika inadidimia kila siku, kwa sababu viongozi tunao ni wavivu wa kufikiri, wavivu mno, wanasubiri Marekani wapangie cha kufanya. Oh, Afrika yangu, Afrika yangu, Afrika yangu, hatuna viongozi wenye ujasiri, jeuri, wenye uwezo wa kuamua katika ya kwao, wenye uwezo wa kusimama katika ya kwao. Tuna viongozi ambao wanaishi kwa filimbi, viongozi ambao wanaendesha nchi zao wakiwa ndani ya box, sio nje ya box, ndani ya box. Hata hivyo ni wazi kwamba bunge la Umoja wa Ulaya ni moja ya bunge lenye nguvu, ndio bunge lenye ushawishi mkubwa, ndio Umoja wa Ulaya ambao ulianzishwa na Manyang'au mwaka 1956 58. Bunge la Umoja wa Ulaya wamekaa leo hii wanafikiria kukaa kujadili namna gani ya kumtoa Urusi katika Umoja wa Mataifa yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani, kwa maana kwamba G20. Yaani bunge la Umoja wa Ulaya linafikiria kupiga kura cha kwanza ya kumtoa Marekani au Urusi katika Umoja wa Mataifa yaliyoendelea zaidi kiviwanda na kiuchumi duniani, kwa maana kwamba G20. Lakini pia vile vile vivyo hivyo, kwa sababu binadamu achoki kutushangaza, bunge la Umoja wa Ulaya vile vile wanafikiria pia kupiga kura ya kutangaza rasmi kwamba Urusi ni taifa ambalo linafadhili ugaidi ama ni taifa la kigaidi. Sasa unaweza ukajiuliza hapo, hivi nani ambaye ni gaidi kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya na Marekani? Nani ambaye ni gaidi? Cha kujiuliza hapo hapo, kwa sababu Umoja wa Ulaya hawatosheki, wamepigwa kapigika, uchumi umeyumba, hali ni mbaya, wanapambana na Urusi Ukraine, wanapambana na Urusi kwenye uchumi, wanapambana na Urusi kwenye siasa. Sasa wanafikiria kupiga kura ya kutangaza rasmi kwamba taifa la Urusi ni taifa linalofadhili ugaidi ama ni taifa la kigaidi, a terrorist states. Wanafikiria kufanya hivyo punde si punde, wapige kura kwamba Urusi ni taifa la kigaidi. Sasa najiuliza, nani ambaye ni gaidi? Ni nani ambaye ni gaidi kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya, au kati ya Urusi, Umoja wa Ulaya na Marekani? Nani ambaye ni gaidi hapa? Kwa hiyo wanafikiria hivyo, lakini magaidi wale ambao wanaifadhili Ukraine ndio magaidi namba moja. Wanaofadhili Ukraine ndio magaidi namba moja, kwa sababu makundi mengi ya ugaidi duniani, makundi mengi ya ugaidi duniani yameanzishwa na Marekani na Umoja wa Ulaya.
Makundi mengi ya waasi duniani yameanzishwa na Marekani na Umoja wa Ulaya ili eti dunia istawalike. Yani gaidi namba moja anamuona mwenzake ni gaidi. Ndio ile kauli ya Waswahili ya kwamba nyani haoni kundule. Nyani haoni kundule. Wewe jiulize nani ambaye alianzisha ISIS? Nani ambaye alianzisha Islamic State kama sio wao? Nani ambaye alianzisha Hamas kama sio wao? Nani ambaye alianzisha Al-Qaeda kama sio wao? Nani ambaye anafadhili makundi ya gaidi Afrika, sijui Maimai, makundi ya waasi, si Maimai, si Antibaraka, si Seleka, si Janjawidi, si Boko Haramu? Nani ambaye anafadhili ugaidi Afrika? Ni nani ambaye anawauzia waasi, anawauzia magaidi silaha? Ni nani ambaye anasababisha Afrika istawalike? Ni nani kama sio Marekani? Sasa eti bunge la Umoja wa Ulaya inajadili namna gani ya kupiga kura ili wakubaliane katika kwao, katika upuzi wao kwamba eti Urusi ni taifa la kigaidi ambayo inafadhili ugaidi. Nani ambaye ni gaidi? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanazengo, yangu mimi ni hayo. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, usiache kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kinatufafanulia mambo mengi sana. Kwa nini Afrika imeacha mambo yake, imeamua kung'ang'ania mambo ya wazungu? Kwa nini Afrika imepoteza mwelekeo? Kwa nini Afrika imeshindwa kusimama? Kwa nini umaskini umekuwa ni donda ndugu mpaka sasa hivi? Kwa nini viongozi wote, kwa nini Afrika haiwezi piga hatua mpaka mwaka 2063? Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Kitabu chako kipo sokoni, unaweza kukipata pia kwa kupiga namba 0762 15 52, 0762 15 50, 0762 15 50 25. Ni moja ya au unaweza kumpigia Isaya Benson Mwakilembe au ukapiga namba 0787 14 52 65. Piga namba hizo upate kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, lakini pia piga namba hizo upate kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, au mtafute mwalimu neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, au mtafute Santiago kutoka upande wa kanda ya Ziwa. Yetu ni hayo, nasema ya kuku ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine ni mabomu na makombola, lakini ya Mungu ni mengi. Lakini cha msingi ni kwamba bado mkutano mkuu unaendelea, lakini bado vile vile kipigo kitakatifu kinaendelea, bado mambo ni magumu, na bado uchumi unaendelea kuyumba, na bado vile vile Urusi ametenga dola za Kimarekani bilioni 44. Urusi yo ametenga dola za Kimarekani bilioni 44 mahususi maalum kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa jeshi lake, maalum kwa ajili ya kutengeneza ndege zingine mpya za kisasa zaidi, hatari zaidi, maalum vile vile kwa ametenga pesa hizo. Na vile vile ni wazi kwamba taarifa zingine ni wazi kwamba bado mchuano uko nchini Marekani ni mkali sana, lakini Republican bado wanaongoza mpaka sasa hivi, wanaongoza, wako mbele ya muda. Yangu ni hayo wanazengo, niwashukuruni sana ulikuwa nami. Basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.